Kwa majina yangu naitwa Festo Laurent Matayo, natokea Dodoma, ni mkazi wa Dodoma. Ushauri wangu na mapendekezo yangu kwa vijana, kwa nini vijana wako wengi sana mtaani? Unapozungumzia kijana, kijana ni nguvu kazi ya taifa. Kijana anahitajika na taifa, anatakiwa alitumikie taifa. Kulitumikia taifa sio kwamba labda mpaka uajiriwe na serikali. Kulitumikia taifa ni mojawapo ya kufanya kazi zako wewe mwenyewe, kujiingizia kipato chako wewe mwenyewe. Sasa tunawaona vijana wengi wako mtaani, vijana wenzangu, wengine umri kama wa kwangu, wengine ni wadogo zangu, wengine ni kaka zangu, wanazunguka mtaani bila kazi yoyote. Sababu nayoiona ipo kwanza kwa wao wenyewe, vijana wenyewe. Kijana leo hii anawaza nikipata 1000 niende nikanywe kuka, nikipata 2000 niende nikavute sigara, niende nikavute bangi. Hapana, hayo mambo yanaweza yakawepo, kwa sababu hata viongozi wengi, siamini kama viongozi wote walioko serikalini hawavuti sigara wala hawanywi pombe. Wanavuta sigara, wanakunywa pombe, lakini wana muda maalum. Kuna muda wa kazi na kuna muda wa kufanya hayo mambo. Sasa mimi ushauri wangu kwa vijana wenzangu wakazi wa jiji la Dodoma na Tanzania nzima kwa ujumla, ushauri wangu kwa vijana wenzangu, tufanye kazi. Kazi sio kwamba labda hazipo, kazi zipo, zipo nyingi sana. Unaweza ukajiajiri hata wewe mwenyewe. Ukienda sokoni pale ukatafuta matunda, unaweza ukauza matunda yako na ukaanzisha ukapata mtaji mzuri. Sasa hivi kuna masaiti mengi sana yanajengwa hapa Dodoma. Unaweza ukaenda kufanya kazi ya kujenga, ukapata hela yako, baadaye ukanywa pombe yako, ukavuta sigara yako vizuri tu. Lakini kitu kingine, kwenye mimi ni dereva bodaboda, kwa sababu vijana wengi sana sasa hivi wanakimbilia kwenye pikipiki. Jamani, kwenye pikipiki huku kuna changamoto pia. Mtu hujapitia VETA, huna leseni yoyote, huna mafunzo yoyote ya udereva. Kwa kuwa tu unajua kuendesha, unaingia barabarani unaanza kuendesha. Vifo vinaongezeka, ajali zinaongezeka za bodaboda, wanaanza kuonekana bodaboda ni chanzo cha ajali. Kumbe sisi vijana ambao tunatokea huko tulikotokea, aidha umetokea kijijini au ni hapa hapa mjini, umejua tu kuendesha pikipiki, umeingia mtaani. Ushauri wangu, wasikimbilie kwenye bodaboda, bali waangalie kazi zingine za kufanya, ziko nyingi. Huku kwenye bodaboda ni mtu ambaye anafanya tu, mwingine ni kazi yake halali, anafanya, anapata riziki, anatunza familia, anasomesha watoto. Lakini mwingine anaingia kwenye bodaboda kwa lengo la kupata hela, anywe pombe, avute sigara. Kwa hiyo ushauri wangu, msikimbilie kwenye bodaboda. Ajira ziko nyingi sana hapa Tanzania. Tusiseme maisha magumu jamani. Tunaanza kumlalamikia mama wa watu. Oh, Mama Samia anapandisha maisha magumu nini? Wewe mwenyewe kama hujitumi lazima uwe una maisha magumu. Jitume kwanza ndo uanze kusema maisha magumu. Sasa utakuta watu wako vijiweni wanaongelea tu mafuta yamepanda bei, ukimwangalia hana hata pikipiki. Ana kazi ya kusema mafuta yamepanda bei. Fanya kazi kulingana na jinsi unavyoishi. Kwanza naiomba serikali. Kuna michezo sasa hivi imeanzishwa, michezo ya madrafti, michezo ya karata, michezo yani kamari yoyote ile. Hizi michezo inawafanya vijana wakae mitaani. Sasa kama serikali inaliona, yani kama serikali ilikuwa bado haijaliona hili, haya madrafti yanayochezwa, unakuta saa 2 tu kikuta kijiwe tayari wanashaanza kucheza draft. Mtu hana kazi lazima akae pale. Ikifika jioni hana hela lazima akabe. Kwa hiyo serikali naomba itenge muda maalum wa kucheza hayo madrafti, utenge muda maalum wa kucheza hizo karata, ili vijana waepukane na huu usumbufu wa mtaani. Lakini pia serikali iwe inatembelea vituo, kwa mfano kama vituo vya pikipiki, bodaboda, iwe inakuja inatuomba ushauri sisi. Sisi ndo tunaoishi na hawa watu, tunajua wanataka nini, tunajua shida yao iko wapi, tunajua hawa kwa nini wamekusanyikana hapa, sisi ndo tunajua. Kwa hiyo niwape siri tu moja, wawe wanatembelea sehemu za vijiwe au sehemu za watu ambao wanajitambua, wawe wanawapa ushauri. Vinginevyo tutakuwa tunaongea kila siku, vijana hawafanyi kazi, vijana wanashinda vijiweni, kumbe hamjui tatizo ni nini. Tatizo ni kwamba madrafti yako mengi sana mtaani, yanawafanya vijana hawafanyi kazi, wanacheza tu drafti. Mtu ajala kuanzia asubuhi mpaka jioni, anacheza tu drafti, anacheza nini.
Kwa hiyo huo ndo ushauri wangu.
Nikakaa nikaona nikipiga hodi kwenye nyumba za watu kuna baadhi ya vitu ambavyo nitavifanya na nitapewa riziki ya kihalali. Kwa mfano kama kusafisha mabanda ya mifugo au kufanya usafi wa udobi na vitu vingine vingi kama kusesa na kuweka mazingira safi. Na kweli nimefanya hicho kitu nikaona kinanilipa. Lakini na kwenye fencha napo napita kwenye viwanda vya kutengeneza masofa, vitanda na vitu kama hivyo. Naomba, napewa nafasi, nafanya usafi, napata riziki, kipato halali. Vijana wenzangu, mimi ningependa kuwahasa, acheni kujisahau. Kweli, kwa mfano kama hizi michezo za bonanza. Michezo za bonanza zimeteki sehemu kubwa sana ya vijana wengi. Na marafiki zangu wengi sana na vijana wenzangu wengi sana. Yaani unakuta kila siku yeye ni mtu wa kulalamika. Kwa mfano kama mimi sivuti sigara, sinywi pombe na wala sio mtu wa starehe labda za mimi huwezi kunikuta sehemu za starehe, ni mara chache sana, labda unikute nimealikwa au nimefurahi sana. Na sio kila siku, ni mara moja labda hata kwa mwezi, miezi miwili. Umeona? Sasa vijana wenzangu, tuacheni maswala ya kujisahau. Yaani unamkuta kijana anayejitambua kabisa ni kijana, na kijana ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini leo mabonanza tu yanapofunguliwa, amekaa utasema anasotea kazi mgodini. Yaani mwanzo wa asubuhi mpaka jua linazama anategemea watu wapate pale hela wakila ili awaombe. Ni vitu vya ajabu sana. Inasikitisha kumuona kijana mwenzangu amekaa amekata ringi. Naumia, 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 naumia sana. Kiukweli mama anafanya kazi nzuri sana. Mimi nimpongeze kwanza rais wangu wa jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa sana. Leo hii tunaona vitu vingi sana, mbali tu na mambo ya teknolojia yanayofanyika, lakini hata haki za binadamu leo tunaziona. Hakuna mtu anayeweza kuja kukunyanyasa wewe kwa sababu labda ya umaskini au unyonge wako. Yaani ni kwamba mtaani tuna enjoy, wewe fanya vitu vyako vya halali, tafuta riziki zako kihalali, hamna mtu atakaye kuja wewe kukuletea fujo, wala hamna mtu atakaye kuja kukunyanyapaa wala kukusumbua. Mimi ninachokifikiria ambacho kifanyike kwa vijana wenzangu kuhusiana na masuala ya kukaa kwenye mabonanza ili nao waone wanafanya nini kwa ajili ya kupata kipato na riziki, au sio? Kwanza kabisa, wale watu wanaohusika na mabonanza hawana makosa. Mi naomba niwaseme hawana makosa, kwa sababu nao wanatafuta riziki kwa njia hiyo, lakini wawe wanaangalia wale watu wanaokwenda pale kwenye bonanza. Je, wanakwenda kwa ajili ya kucheza bonanza au kwa ajili ya kukata ringi? Mnielewa? Yaani kuna mtu anakwenda anakata ringi. Na ya kukata ringi yani ni kukaa bila kazi. Kwa hiyo msije mkaona labda natukana, kweni na amani. Maana ya kukata ringi ni kukaa bila kazi. Wewe ni kuwa unagongea sigara, unagongea pombe, unaomba, yani unadoea doea kila kitu, yani uko ndio kukata ringi. Kwa hiyo sasa, yani mausia yangu kwa vijana, vijana tuache kujisahau na tujitume. Tukae tuangalie ni watu gani ambao wanaweza wakatushauri, tunaweza tukapati nao na tukafanya vitu vingi na sisi tukafika tunakokwenda. Unaweza ukawa umesoma lakini kama una watu wa kukusapoti ukaishia mtaani, lakini unaweza ukawa hujasoma na ukawa na akili ya kutafuta watu wa kukusapoti na ukaendelea.